Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu tutamshangilia. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja hatatuchoka, tutakaa milele. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Wa kuabudiwa ni wewe, hakuna Mungu mwingine kuliko wewe. Baba, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa. Tazama, tuko hapa mbele zako kwa ajili ya kusikia maneno yako. Naomba Baba ufungue masikio yetu, fungua masikio ya kila mmoja, ili kila mmoja apate kusikia mashauri yako asubuhi, mchana wa leo, na usaidie mimi mtumishi wako ili nipate kutoa maneno yako kama vile ulivyonipatia. Ni kupitia jina la Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, ni vema unaitikia amen. Haleluya. Yes. Mara nyingi sana tujaribu kuwa na zoezi hilo la mtumishi anaposema Bwana Yesu asifiwe, usikae kimya. Ni huyu anayestahili kuabudiwa, ni huyu anayestahili kupewa sifa. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, na iwe hivyo, sema amen. Haleluya, haleluya. Basi wiki jana tumesikia maneno kuhusu kuvunja madhabahu ya familia na tumebarikiwa sana na fundisho hilo. Leo Kama umesoma tayari kwenye vikaratasi hivi ambavyo umevipokea, kuna neno hapo ambalo tutajifunza leo ni kuhusu, tutaongelea maneno ya hekima. Leo tutaongea kuhusu hekima. Haleluya, haleluya. Tunapomaliza somo hili utafaidika sana kujua maana ya hekima, vipi unaweza ongea maneno ya hekima, unaweza ukachukua maamuzi ya hekima, unaweza ukasema ukaepuka hatari kwa sababu ya hekima, unaweza kufikiria lengo lako kwa sababu ya hekima, na unaweza kushauria wengine kwa sababu ya hekima. Na tutaangalia pia faida ya kuwa na hekima na hatari ya kuwa na hekima, ya kutokuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa darasa la 10 kwa somo la Kiingereza tumejifunza somo moja au tumesoma usomi mmoja au text moja ambayo ilikuwa na kichwa Foolish Kisanga. Foolish Kisanga. Yaani Kisanga alikuwa kichaa. Kichaa kivipi? Siku moja Kisanga alienda kukata tawi la mti, akachukua msumeno wake akaenda akapanda juu ya mti, akakaa kwenye tawi, akajipanga vizuri kabisa kwenye tawi. Mti, unajua tawi linatoka kwenye mti. Sasa yeye akakaa kwa lile tawi ambalo anataka kukata, kwa sababu aone vizuri mahali ambapo tawi linatokea kwenye mti. Basi akaanza kukata na msumeno wake. Mtu mmoja alipokuwa akipita, akaona yule mtu anafanya nini? Anakata tawi, lakini tawi ambalo anakata mwenyewe anakaa kwenye tawi lenyewe. Basi mtu akamshauria, akamwambia, Kisanga, stop, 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 usifanye hivyo. Haleluya. Usifanye hivyo, ukifanya hivyo utaumia. Kisanga akamwangalia akasema, huyu ni mtu wa aina gani huyu? Kwa nini unaingilia business yangu? Hii ni business yangu, hii haikuhusu wewe, haikuhusu hata kidogo. Nenda kwa business zako, hata mimi nifanye kazi yangu ninayofanya. Basi yule mtu akajiongeza akaenda. Baada ya dakika 5 hivi Kisanga ameendelea. Baada ya dakika 5, hatari imetokea, hatari kubwa. Kisanga na msumeno na tawi la mti chini pa. Haleluya. Je, Kisanga amefanya jambo la busara? Hiyo siyo jambo la busara. Haleluya. Nilikuwa nikisoma pia magazini siku moja, nikasikia kijana mmoja huko Ohio ambaye polisi amemsimamisha. Yeye akakataa kusimama. Akakataa kusimama. Maana katika nchi hii polisi akikuwashia mataa, kuwe nini kuwe nini, simama hapo hapo. Usijifanye wewe ni mjanja kuliko polisi. Simama hapo hapo, maana ukikimbia utafanya jambo la hasara sana. Ataita mapolisi wengine, wataweka gari zao mbele yako na utakosa nafasi ya kwenda, watakushika tu, hauna ujanja wowote. Au wataita ndege na itakushika tu. Kwa hiyo polisi akiwasha mataa nyuma yako, usiwazie labda anawashia watu wengine. Kama anawashia watu wengine, wewe ukisimama hata kaa nyuma yako, ataondoka ataenda kwa yule ambaye amefanya kosa. Haleluya! Ukiona tu taa za polisi zinawaka nyuma yako, iwe awe ni wewe Au sio wewe, simama kwanza. Uwe barabarani, uwe ndani ya highway, uwe wapi, simama. Kijana huyo wa Ohio akakataa kusimama na amejua kama yeye amefanya kosa. Polisi anamfuata nyuma, naye akaongeza mwendo. Polisi anaongeza mwendo, naye anaongeza mwendo. Polisi anaongeza mwendo, naye anaongeza mwendo. Wakabebana katika mbio hilo, polisi anamfuatilia, anamfuatilia, anamfuatilia. Kijana akajihisi mafuta ndani ya gari imeisha, inakwenda kumalizika, na polisi akambana. Kijana akasimamisha gari mahali, akachomoka, akapanda kwenye ukuta na kukimbia huko nyuma ya ukuta. Kumbe alipokimbia nyuma ya ukuta, gerezani, amekuta ni gereza la wanawake. Mapolisi waliokuwa pale walikuwa gereza, wakamshika. Kuna nini kijana, mbona kuna hali hii? Polisi nao wamekuja, wakaenda kwa mlango, wakapita ndani. Kijana huyo akachukuliwa akapelekwa gereza la wanaume. Kwa hiyo hekima inatusaidia kuwa na maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua tumepata hekima kwa Mfalme Suleiman ambaye wamama wawili wamezaa mtoto, wamezaa kila mama mtoto wake, na baadaye katika usiku wa manane mama mmoja akalalia mtoto, mtoto akafariki. Akachukua mtoto huyo, maiti ya mtoto polepole akapeleka kwa mwenzake kitandani, akamwacha pale, akachukua mtoto mzima yeye akaja naye wakalala. Mama yule mwingine alipoamka, mtoto wangu amefariki aje? Ameangalia vipi mtoto wangu amefariki tu hivi tu, lakini alipoangalia kwenye sura, hapana, mbona huyu hafanani mtoto wangu huyu? Huyu hafanani mtoto wangu kamwe. Akaenda kwa mwenzake akaangalia, pendwa, wamefanya nini? Mbona huyu mtoto ambaye unaye hapa ndiye mtoto wangu? Inawezekana wewe umelalia mtoto wangu alafu ukabadilisha wakati nilikuwa nimelala. Unajua usingizi wa uzazi jinsi ulivyo mwingi. Mama mwingine akasema hapana, mimi au wewe unataka kubibia mtoto wangu? Akasema hapana, mimi huyu sio mtoto wangu huyu. Mwingine akasema na mimi huyu ndio mtoto wangu huyu. Ikawa shida kubwa sana, na ndio maana waganga hapa wanajitahidi mambo yao yote kusitokee tukio kama hilo. Unakuta mtoto amefungwa kikomo, unakuta mtoto yeye kuzaliwa tu amepigwa na muhuri, mguu wake unapigwa muhuri kwenye karatasi, yaani unachukuliwa fingerprint. Hapa wamejitahidi sana. Sasa wakati huo hapakuwa mambo ya fingerprint kama hiyo au print ya miguu haikukuwepo. Basi wakaenda kwa mfalme. Mfalme alipoona huyu mtoto wangu, mwingine mtoto wangu, mwingine mtoto wangu, akasema basi leteni huyo mtoto. Hey, Gatibot, leta kisu. Huyu mtoto tutampasua safari mbili, alafu huyu mama atapewa kipande na huyu mama naye kipande. Yule mama ambaye anajua sio mwenye mtoto asema, ndiyo mfalme, mbona tumkose sisi wote kuliko kugombania mtoto namna hii, mbona tumkose sote? Akaona mwenye mtoto hawezi akaongea maneno kama haya. Yule mwenye mtoto akasema, mfalme, samahani, please, usimuue mtoto, usimkate mtoto safari mbili, basi mpatie basi yeye amlee huyo mtoto katika kukua kwake, basi nitakuwa namuona huyo mtoto wangu kupitia yeye, mwachie basi huyo mtoto. Busara, hekima. Haleluya! Yeyote aliye na hekima atajua mwenye mtoto ni nani, si ndio? Hayo ndiyo maneno ya hekima. Hayo ndiyo mambo ambayo Napenda kujaribu kujifunza leo. Haleluya! Hekima ni kufanya maamuzi sahihi, maamuzi yaliyo ya kweli, maamuzi yaliyo mema, kutokana na maarifa na ufahamu ulionao. Hiyo ndiyo hekima, maamuzi ya kweli. Tumeona Foolish Kisanga amefanya maamuzi yaliyo mabovu sana, amepata matatizo, sijui kama amekufa, sijui kama amevunjika mgongo, kwa sababu ya maamuzi yake yasiyo ya kweli. Haleluya! Yule kijana aliyekimbia polisi, sijui kulingana na maamuzi yake, sijui kiasi gani ambacho wamempiga fine kwa ajili ya kumwangaisha polisi. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kutumia maarifa na ufahamu vizuri. Maarifa yako na ufahamu wako uutumie vizuri katika njia ya kutatua matatizo, kama Mfalme Sulemani alivyotatua matatizo ya wamama wawili, alitumia maarifa na ufahamu wake vizuri. Haleluya! Katika kuepuka hatari, Kisanga amepata hatari kwa sababu ametumia maarifa yake vibaya, lakini hekima inakusaidia kutumia akili yako na maarifa yako na ufahamu wako vizuri katika kufikia lengo fulani. Najua hapa kila mtu ana malengo yake. Mimi lengo langu labda ni kuoa binti ambaye amemaliza masters. Labda mimi nitaolewa na kijana ambaye anajua kuvaa vizuri kama mchungaji wetu. Yaani unakuta watu wanachukua malengo fulani, na katika malengo hayo kuyafikia mpaka uchukue maamuzi ya busara. Utakuta huyu ambaye anasema atachukua kijana, ataolewa na kijana mzuri, oh, kesho yake huyo amepata kamimba. Na mtu gani? Labda Foolish Kisanga. Huyo alikuwa amefanya maarifa, amefanya uamuzi vizuri wa kufikia lengo lake? Jibu ni hapana. Lakini hekima inakusaidia kutafuta maarifa ya kufikia malengo yako. Na pia hekima ni kutumia ufahamu wako na ujuzi wako vizuri katika kuwashauria wengine. Watu wenye kuwa na matatizo kama hawa wamama wamekuwa na matatizo, Sulemani akatumia maarifa yake, ujuzi wake vizuri, hata akaamua, akashauria, akatoa mashauri na shida ile ikaisha. Napenda kusema kwamba hekima ni kuwa na upana wa maarifa, sio maarifa ambayo iko chanya sana, ni kuwa na upana wa maarifa na ufahamu mkubwa sana. Hiyo ndio ambayo tunaita hekima. Yaani hekima ni zaidi ya maarifa, ni zaidi ya ufahamu, ni kile ambacho kinakusukuma kufanya mambo kwa ufanisi. Haleluya! Basi tutakwenda kuangalia yale ambayo Mfalme Suleiman ametupatia katika hali ya kutafuta hekima. Kwanza tukumbuke kwamba Biblia inasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa maarifa. Hautaweza kupata maarifa ikiwa wewe sio mcha Mungu. Unapomwogopa Mungu ni hapo ambapo utakuwa na mwanzo mzuri wa kupata maarifa. Maana mtu ambaye hamchi Mungu anafanya mambo yake yote jinsi anavyotaka. Kama ni kunywa pombe anakunywa, Anakunywa hata barabarani, sababu hana hekima. Atachukua chupa anaanza kunywa barabarani. Na katika nchi hii wewe unakunywa pombe barabarani, mapolisi watakuja tu, majirani wataita mapolisi na watakujia tu, watakufunga, utakwenda gerezani. Sababu ya nini? Ya kukosa hekima. Polisi atakuja kukushika, mimi na nguvu mimi ya kumpiga polisi, mimi polisi hawezi kunifanya chochote mimi. Unaona, wakati mtu akishakuwa hivyo katika ulimwengu mwingine huo kwa ajili ya kileo, maarifa yanamuondoka. Haleluya! Lakini wewe ukiwa mtu ambaye unamcha Mungu, utakuwa mtaalamu, mambo yako yote yanakwenda vizuri, mambo yako yote yanakuwa na mafanikio mema. Kwa sababu ya nini? Wewe unamwogopa Mungu. Haleluya! Ukiwa na hekima utaishi vizuri na mume wako, utaishi vizuri na mke wako, utaishi vizuri na Mungu wako, utaishi vizuri na wanadamu wenzako kwa sababu ya hekima. Haleluya! Basi tusome kitabu cha Methali sura ya 3 na mstari ule wa 5 tutafika hadi mstari wa 18, lakini tutakwenda tukikatakata polepole. Methali sura ya 3 mstari wa 5.
Mstari wa 5 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio, haleluya.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. 5 hiyo.
Endelea baba mpaka 6.
6 inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Basi simamia kwanza hapo. Tutakwenda kujifunza vitu vinne ambavyo vinaweza kutusaidia sana sisi kuwa na hekima. Tutakwenda kuviona vitu vinne au alama nne au nyenzo nne ambazo zinatusaidia kwa ajili ya hekima. Jambo la kwanza ni hili ambalo mchungaji ametoka kusoma katika Methali sura ya 3 mstari wa 5 hadi 6, ni neno lile la kumtumaini Bwana. Wewe ukimtumaini Bwana, sheti utakuwa na hekima. Haleluya! Maana tumesema kumcha Bwana ndio mwanzo wa nini? Wa maarifa. Na tumesema maarifa yaliyo katika hali ya upana ndio tunaita hekima. Maarifa yaliyo katika hali ya upana, katika hali kubwa sana, hiyo ndio tunaita hekima. Na hekima hiyo hauwezi ukaipata kama wewe haumtumaini Bwana katika mambo yako yote unayoyafanya. Labda wewe haumtumaini Bwana katika mipango yako unayofanya, kama haumtumaini Bwana, utakuta mipango yako yote itakwenda vibaya, kwa sababu umeshindwa kumtumaini Bwana. Biblia inasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Sio kwamba katika moyo wako unawaza mambo ya akili yako, unatumaini akili yako, unatumaini nguvu zako. Mimi bado kijana, nitafanya hiki na mambo yote yatafanikiwa. Lakini usipomtumainia Bwana, jua kwamba mambo yote unayoyafanya sheti utashindwa, kwa sababu unatumikisha akili yako na unatumikisha nguvu zako. Biblia imetushauri kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala Tegemee akili zako mwenyewe. Foolish Kisanga alitumikisha akili zake mwenyewe zikamletea hasara. Wewe ukiwa ukijiweka kuwa mjanja sana, unatumikisha akili zako bila kufuata yale ambayo unaelekezwa na watu wengine, utajikuta wewe utaingia katika hasara siku zote. Na hiyo ndio ambayo tunayoona makanisani leo. Watu hata washauriwe kiasi gani, watu hata wahubiriwe kiasi gani, watu wamejiona kwamba tumefika Marekani, alafu sisi sasa tunakuwa na hekima sana, tunakuwa na ufahamu sana, tunakuwa na ujuzi sana kuliko hata watu wengine wote ulimwenguni. Lakini sivyo. Au mimi kwa sababu mimi ni mtumishi, mimi ni mchungaji, nimekuwa na hekima sana kuliko wale ambao nao waongoza. Hapana. Hekima, jambo la kwanza, inatokana na kumtumaini Bwana. Katika mipango yako yote utegemee Bwana, usitegemee akili zako, usitegemee ufahamu wako, usitegemee nguvu zako, usitegemee mali zako, usitegemee familia yako, lakini wewe umtegemee Bwana katika mipango yako yote. Haleluya! Basi inamaanisha nini kumtegemea Bwana? Ni kuweka imani kamilifu katika tabia yake yeye Mungu, katika mafundisho yake, kushika mafundisho ya Mungu na amri zake, hata wakati hatuwezi kuona matokeo ya maamuzi yetu. Tuweke matumaini kwa Bwana, ndipo tutakapopata matokeo yaliyo sahihi kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo mpendwa, kama ulikuwa unategemea akili zako, kuanzia leo uanze kumtegemea Bwana. Labda unaweza ukaona mimi ni mhubiri mzuri, au mimi ni mwimbaji mzuri, mimi ni mfanyakazi mzuri huko kampuni, alafu ni nguvu zangu ambazo zinafanya kazi hiyo. Usipomtegemea Bwana ni bure. Haleluya! Kumbuka Biblia inasema kwamba mbingu na dunia ni kama karatasi mikononi mwa Mungu. Karatasi unaweza ukaikunja tu hivi, unaikunja tu hivi, na karatasi ambayo ilikuwa ya thamani, unaona thamani yake yote imeondoka. Na ndivyo tulivyo sisi, maisha yetu ni kama karatasi. Mungu anaweza akayafinya tu hivi, na unajikuta wewe maarifa yako ambayo ulikuwa unategemea yanakuondoka. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, tumtegemee Mungu katika mambo yetu yote, na hapo ndipo tutapata mafanikio yaliyo mema katika mambo yetu, katika Ukristo, katika utumishi. Tunashindwa kumtumikia Mungu kwa nini? Ni kwa sababu ya kushindwa kumtumaini yeye. Hatujue Mungu ni nani. Wengine wanakuja kanisani kwa sababu tu wengine wanaenda, ngoja na mimi niende. Sababu leo sipendi kushinda hapa, ngoja niende. Sababu mzazi wangu amenisukuma, ngoja niende. Hatujue nini tunachokifanya. Hekima yetu itusaidie kujua nini cha kusema wakati gani, nini cha kufanya wakati gani, nini cha kuamua kwa wakati unaofaa. Haleluya. Wiki jana tumekuwa hapa kanisani, Grace Choir muimbe, hawapo. Ambassador nyimbeni, hawapo. Kwa sababu hapo kuna neno la kukosa hekima ambalo limefanyika mahali hapo. Watu wamechukua maamuzi yao kwa kujitumainia wenyewe bila kumtegemea Mungu, bila hata kumuuliza Mungu. Kwa hiyo hekima inakusaidia kujua ni uamuzi gani unaweza ukachukue kwa wakati unaofaa. Ni maneno gani Unaweza ukaongea kwa wakati unaofaa? Ni jambo gani unaweza kufanya kwa wakati unaofaa? Haleluya! Lakini watu tumetegemea sana akili zetu na tunashindwa kumtegemea Mungu. Biblia imetuambia hapa kwamba tumtumaini Bwana Mungu kwa moyo wetu wote. Kama unamtumaini Mungu kwa moyo wako wote, hauwezi ukaharibu kazi ya Mungu, hauwezi kuwa chanzo cha kuharibu kazi ya Mungu kwa sababu unamtumainia huyo Mungu. Lakini katika mipango yako unachukua mipango ya kuchunga kazi ya Mungu iendelee vizuri. Haleluya! Basi jambo la kwanza ambalo tumesema la kupata hekima ni kumtumainia Mungu kwa moyo wako wote, sio moyo mmoja, sehemu ya moyo huku, sehemu ya moyo huku. Hapana, kwa moyo wako wote, ndivyo Biblia imesema umtumainie Mungu. Na katika mstari wa 6 imesema kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Labda unakuwa na njia ambayo unayoifuata, unapomtumainia Mungu, yeye ananyoosha njia yako kwa sababu umemtumainia. Haleluya! Katika uimbaji wako mtumainie Mungu. Ni njia ndefu unayoiendea, lakini Bwana atainyoosha kwa sababu wewe umemtumainia. Haleluya! Basi tuangalie jambo la pili. Soma mstari wa 7 hadi mstari wa 8.
Kitabu kile kile.
Ndiyo, ni hapo tu tutafika mpaka mstari wa 18.
Sawa, nitasoma ule mstari wake wa 7 hadi mstari wa 8. Kitabu kinasema hivi: usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. 8, utakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Amen. Haleluya. Kumcha Bwana. Jambo la pili. Tumesema jambo la kwanza ni kufanya nini? Kumtegemea Bwana, kumwamini Bwana. Jambo la pili, kumcha Bwana. Wewe ukimcha Bwana utakuwa na afya nzuri ndani ya mifupa na ndani ya mwili wako. Haleluya. Na watu unagundua watu wale ambao wameshindwa kumcha Mungu, labda wametembea ovyo ovyo huko duniani, kutembea na wanawake ovyo ovyo au kutembea na wanaume ovyo ovyo huko, baadaye wanapata magonjwa yasiyotibika. Sababu gani? Wameshindwa kumcha Bwana, wanapata hasara, wanapata taabu, afya sasa inazorota, inakuwa hapa na hapa mtu ni mgonjwa, hapa na hapa mwili baridi, hapa na hapa madonda usoni, hapa na hapa kukohoa, hapa na hapa mafua makali, hapa na hapa upele, hapa na hapa shida mbalimbali. Afya inaharibika kwa sababu ya nini? Ya kushindwa kumcha Bwana. Haleluya! Tuwe watu ambao wanastahili kumcha Bwana, tumwogope Bwana, tuachane na maovu, tuachane na dhambi. Unapotenda dhambi, wewe haumuchi Bwana, haumheshimu Bwana. Yule ambaye anamheshimu Bwana anajiepusha na dhambi. Haleluya!
Anayesema neno la Bwana anastahili kujitenga na dhambi. Ndivyo Biblia imesema. Biblia imesema kwamba msingi ulio imara umesimama na umeandikwa muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na yule anayelitaja jina la Bwana na aache uovu wake. Kama wewe unalitaja jina la Bwana, uache uovu wako, ndipo Bwana atakupatia hekima, ndipo Bwana atafanikisha njia zako, ndipo Bwana atakupatia afya ya kutosha. Haleluya! Kwa hiyo jambo la pili ni kumcha Bwana. Inamaanisha nini kumcha Bwana? Kumcha Bwana ni kujali matokeo ya kushindwa kwako, kushindwa kumpendeza Mungu. Mara nyingi sana tunashindwa kumpendeza Mungu. Wakati tunaposhindwa kumpendeza Mungu, ujali sana matokeo hayo ya kushindwa kumpendeza Mungu. Uangalie ni wapi ambapo umeshindwa kumpendeza Mungu. Labda ni katika mahudhurio yako kanisani, wewe ni mhudhuriaji wa ibada ya mara moja moja, hilo haliwezi kumpendeza Mungu. Labda umeshindwa kumpendeza Mungu katika maneno yako unayoyaongea kwa wengine. Unajua watu wanapokuwa katika makundi makubwa makubwa kazini au wapi, watu wanabadilisha hata maneno, wanachukua maneno ya kundi nzima, hawajali tena kama ni Wakristo. Utakuta mtu ni Mkristo, lakini maneno anayoyatamka sio maneno yanayofaa. Basi hapo wewe utaonekana kwamba wewe haumchi Bwana, umeshindwa kumpendeza Bwana kwa maneno yako, umeshindwa kumpendeza Bwana. Labda umeshindwa kumpendeza Bwana kwa matoleo yako. Inabidi ujali sana hayo na utafute njia ya kumcha Mungu. Haleluya! Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo tusaidia sisi kupata hekima, kumtegemea Bwana na kumcha Bwana. Wakati unapomtegemea Bwana, hauwezi kutegemea akili yako kamwe. Wakati unapomcha Bwana, unatafuta mbinu zako zote umpendeze huyo Bwana. Haleluya! Katika njia zote unatafuta mbinu za kumpendeza huyo Bwana. Yaani tunatafuta mbinu zilizo tofauti na kujipendezesha sisi wenyewe. Wakati unapojipendezesha wewe mwenyewe, unapojiridhisha wewe mwenyewe, hapo utashindwa kumcha Bwana, utashindwa kumpendezesha Bwana. Kwa jambo rahisi, kumcha Bwana ni kuwa na matendo ya haki, matendo ya haki mbele zake. Hayo ndiyo matendo ambayo yanamheshimisha Mungu, ndiyo matendo ambayo yataonyesha kwamba wewe unamcha Mungu, unamheshimu Mungu, unamwogopa Mungu. Haleluya! Sijui kama tuko pamoja. Okay, tutaenda kwa jambo la tatu. Kumcha Bwana ni kutafuta utakatifu. Yaani wewe unatafuta kuwa mtakatifu saa zote. Tusome, twende kwa jambo letu la tatu. Soma mstari wa 9, mzee wangu.
Samahani, lakini kama sauti iko haifiki kule, basi atakuletea.
Sijui.
Sio kwa nini umekosea mikrofoni baba? Sijui kwa nini kweli. Na hii AC yetu mara nyingi sana inakuja inaondoka, inakuja inaondoka. Ikija mara nyingi sana kunakuwa kama fujo. Tuangalie jambo la tatu. Nimesema kwamba tunajifunza mambo manne ya kuonyesha hekima yako.
Ndiyo, unasoma mstari wa 9 au mstari wa 9 katika jina la Yesu. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. 9 hiyo.
Haleluya. Najua wengi hawatafurahia andiko hili. Endelea mpaka 10 baba.
Ndiyo. Narudia tena. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Haleluya. Jambo la tatu ni nini? Kumheshimu Mungu kwa mali yako. Hauwezi kuwa Mkristo ambaye haumtolei Mungu. Mungu atajua vipi kama wewe ni Mkristo wakati wewe unashindwa kumtolea Mungu? Tumheshimu Mungu, ndivyo Biblia inavyosema. Jambo la tatu ni kumheshimu Bwana. Tumesema jambo la kwanza ni kumtegemea Bwana, la pili ni kumcha Bwana, na la tatu ni kumheshimu Bwana. Haleluya! Na katika Methali hii sura hii ya 3 na mstari wa 9 na wa 10, mwandishi amependa kuonyesha kwamba tumheshimu Bwana kwa matoleo yetu. Tumheshimu Bwana kwa matoleo yetu. Mimi huyu Bwana kwa kiasi ambacho nimewahi kukutana naye huwa namheshimu sana. Huyu Mungu namheshimu sana. Lakini watu wengine wanacheza naye kucheza. Biblia inasema hapa kwamba tumheshimu Bwana kwa mali zetu. Mali zetu ni vyote tulivyo navyo. Tujue kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana, yeye ametupatia sisi uhifadhi. Sisi tunachunga, lakini ni vya Bwana. Bwana akipenda avisambaratishe vyote, anavisambaratisha vyote kwa saa moja, kwa dakika moja vyote vinasambaratika. Nakumbuka ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka wa 1996 tulipokuwa tumekaa hivi kuona gari wanajeshi wanani wanaanza pita, aseme hey, Uvira etombe, waasi wamekamata Uvira. Sasa hii ina maana gani? Siku hiyo mimi na rafiki yangu tulikuwa tumerongoa ng'ombe. Hiyo ng'ombe tukapatia wa vijana waikatikate katika minofu minofu ili watu wao wananunua. Vyote vimebakia hapa. Uvira itombe na magari na makinga na magodoro. Unakumbuka godoro langu la mpya hili sasa nitalifanyaje? Utafanya nini? Utafanya nini? Mimi na rafiki yangu tukachimba ndani ya nyumba, tukamata madosie zetu, madokima, tukaweka ndani, tukafunikia.
Tulipokuwa Kasai kusikia, hey, ile nyumba yenu vikaratasi vimejaa nje, watu wameenda wakatoa ingine vyote ambavyo mlikuwa mmeficha, godoro zote ambazo tumeacha, tumewazia labda ni mambo ya rahisi tu, tutaenda hapo ona na baadaye tunarudia tena. Hey, miaka ngapi hivi leo? Miaka ngapi leo jamani? Mali yote ambayo tulikuwa nayo tuko nayo leo? Hapana. Hata nyumba yangu sijui kama bado ningali huko nyumbani, ilianguka, ilianguka. Nyumba ambayo tumejenga niko miaka 10, nimejifunzia kujenga nyumba kwa nyumba hiyo. Hata mke wangu nimekuja kumwoa nikiwa ndani ya hiyo nyumba ambayo nimejifunza kujenga. Inapengama pengama, lakini nikasema hii ni nyumba ya souvenir ambayo nimejifunza kujenga manyumba. Mimi ni mtaalamu wa kujenga manyumba hizo tofali vizuri sana. Nimejifunza nikiwa mtoto miaka 10, lakini vyote tumeviacha. Haleluya! Sasa Mungu anasema kwamba tumche yeye kwa matoleo yetu, kwa sadaka zetu, kwa malimbuko. Limbuko ni ile sadaka ya kwanza. Kama unapata shamba, yale matoleo ya kwanza unayavuna, unaleta kanisani. Hayo ni malimbuko. Mara nyingi mimi ninapopata kazi mpya, cheki yangu ya kwanza najua sio yangu, ni cheki ya Bwana. Inabidi nimheshimu Mungu kwa hiyo mali yangu, naileta kanisani. Hii ni kwa ajili ya Bwana, hii sio yangu. Nikiila nashindwa kumheshimu Mungu. Haleluya! Lakini wengi wameshindwa sana na hayo. Wengi wanaona ni kawaida tu. Unamwomba Mungu, Mungu nisaidie kazi, mwaka unapita haupate kazi. Lakini kupata kazi, kumtolea Mungu limbuko yako inakuwa ni shida hivi. Sasa Mungu atajuaje kama wewe unamheshimu kwa mali yako? Biblia inasema kwamba tumche Mungu kwa mali yetu yote. Mara nyingi sana tumekuwa wajanja hata kwa kumtolea Mungu. Tunaangalia manoti, hii noti hapana, $1 ndio tunachukua tunamtolea Mungu. Shindwa wewe kwa jina la Yesu. Mungu anakupatia maelfu ya dola, lakini kumtolea $1 ndio unachagua unampelekea Mungu, sio vizuri. Biblia imesema kwamba chukua hiyo $1 umpelekee mfalme wako tu, kama atakuwa na furaha na wewe. Ikiwa mfalme wako hatakuwa na furaha na wewe, jua kwamba hata Mungu hatakuwa na furaha na wewe. Mimi huwa siamini kwa nini watu wanashindwa kumtolea Mungu. Huwa siamini. Huwa siamini. Yaani huwa siamini. Ni ile kushindwa tu kumtegemea Mungu. Mungu anakupatia nguvu, anakupatia uhai, anakupatia ushindi, anakupatia kila kitu. Lakini kusema papa na kushukuru kwa wiki hii nimefanya kazi na tazama umenipa sehemu yangu ya 10 na mimi ni hii. Shida kwa watu. Shida, tumeshindwa sana. Mungu atuhurumie sana. Tumeshindwa sana kumheshimia Mungu katika hali hii. Tazama mjane mmoja katika kanisa kubwa, Yesu akiangalia watu wanapotoa sadaka, anaangalia huyo amemdanganya Mungu. Mwingine anakuja anatoa, huyo mwingine amemdanganya Mungu. Mwingine anakuja, huyo mwingine amemdanganya Mungu. Mjane ambaye alikuwa na senti yake moja, ndiyo hela yote aliyokuwa nayo, hakuwa na nyingine ambayo amebakiza kwenye konte au nyumbani au nini. Akasema hii nitamheshimu Mungu kwa hii ambayo niko nayo. Yaani hiyo senti ndiyo pesa yote ambayo alikuwa nayo, akaileta akamtolea Mungu. Yesu akaangalia akasema, katika watu wote huyu mama mjane ametoa zaidi ya watu wengine wote. Haleluya! Kanisani Mungu anahitaji labda Jumapili tulikwisha. Mungu anahitaji wale watu wanaomtolea kwa ufanisi, wale watu wanaomheshimu kwa mali yao.
Hiyo inaonyesha kwamba wewe una hekima. Haleluya! Jambo la tatu hilo tumesema, la kwanza ni kumtegemea Bwana, baadaye tumeona kumcha Bwana, na sasa tumeona kumheshimu Bwana. Kuna mtu ambaye ametoa shamba lake kwa Bwana. Alipotoa shamba, wamitume wakamwambia basi nenda ukauze shamba hilo. Akaona mbona hii makuta imekuwa mingi sana, hii pesa imekuwa nyingi. Wakachukua sehemu yeye na mume wake na mke wake, wakabakiza sehemu nyumbani. Halafu wanakuja kwa mitume, ile shamba tumeiuza, pesa ndio hii hapa. Roho Mtakatifu akaingia kwa mitume, wakaangalia, lakini ni kweli unayosema, asema ndio pesa yote. Kushindwa kumcha Bwana. Na wakipata hasara wamefariki papo hapo. Kwa sababu ya nini? Ya kushindwa kumcha Bwana. Wamefariki papo hapo, papo hapo. Katika kumtolea Mungu tusiwe wajanja, hapana. Mpendeze Mungu kwa matoleo yako, kwa mali yako. Mungu naye atakufurahia, naye atakuwa na nguvu pia, atakuwa na shauku ya kuendelea kukubariki mazao yako, vitu vyako vyote unavyovitafuta, Mungu anaendelea kukubariki. Mungu sio mchoyo, na Mungu hajawahi kuwa na deni ya mtu. Wewe ukiwa mwaminifu kwake, naye pia atakuwa mwaminifu kwako. Lakini ukishindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu naye atakuona hivyo hivyo tu. Haleluya! Kwa hiyo kumheshimu Mungu ni njia ya hekima. Basi bila kuwachosha, tuangalie jambo la nne. Mchungaji, soma sura ya 11 mstari wa 11.
Ndio. Nitasoma ule mstari wa 11 katika kitabu hicho hicho cha Zaburi sura 3.
11, 12.
11 hadi 12 nitasoma. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. 12. Kwa kuwa Bwana amemupenda ampendaye umrudi. Narudia tena. Kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye.
Haleluya. Jambo letu la nne ni kujikabidhi kwa Bwana. Ukijikabidhi kwa Bwana kwa kuonyesha kwamba wewe unampenda Bwana, Bwana naye ndivyo atakavyokupenda. Ukijikabidhi kwa Bwana, unaonyesha upendo wako kwake, Bwana naye ndivyo atakavyokupenda. Utaona mambo yako yote yanakwenda vizuri. Na mara nyingi kumrudi ni nini? Ni kupatia mtu malipizi. Kama vile mtoto amefanya kosa, unamrudi labda kwa kumchapa tu makofi huku kwenye makalio, yaani hapo umemrudi huyo mwana. Au labda unamwambia wewe usimame pale kwenye kona, usimame tu hivyo dakika 30. Mtoto anasimama pale, utasikia mtoto anaanza lia yaani amechoka hapo, na atajua nimefanya kosa, ndio mama, ndio maana mzazi ameniambia nisimame hapa. Inashinda hata kumpiga hiyo. Haleluya! Na Bwana naye anamrudi yule anayempenda. Labda unapitia changamoto fulani, alafu unawaza labda Mungu hanipendi. Hapana, Mungu anakupenda. Labda kuna fundisho fulani ambalo Mungu anataka kukupatia katika mateso unayoyapitia, katika shida unazozipitia, Mungu anataka kukupatia fundisho fulani. Basi mpendwa, Tumejifunza mambo manne, maneno manne kuhusu hekima. Jambo la kwanza tumesema kumwamini Bwana. Jambo la pili tumesema kumcha Bwana. La tatu kumheshimu Bwana, na la nne kujikabidhi kwa Bwana. Kuna faida gani unapokuwa na hekima? Baba, soma mstari wa 13 hadi 18, tuangalie faida katika kuwa na hekima. Soma mstari wa 13 hadi 18.
Mnasoma mwalimu mstari wa 13 hadi 18.
Ndiyo,
Mnasoma katika jina la Yesu.
ndiyo,
Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
twende polepole baba. Heri mtu yule
Aonaye hekima
aliye na hekima.
na mtu yule.
Ukiwa na hekima wewe ni mheri. Haleluya!
Amen.
Yaani wewe unabarikiwa. Endelea baba.
14. Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha,
Unajua biashara ya fedha, fedha ni mineral, ni mineral ambayo ina pesa nyingi, lakini sasa wewe ukiwa na hekima, biashara vyako wewe vinapita biashara vya maminerais zenye thamani. Haleluya, endelea.
na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
Tumesikia kwamba katika kumcha Bwana, kumheshimu Bwana kwa mali yako, unakuta pia faida yako sasa inakuwa zaidi kuliko hata mambo mengine yote.
Yeye ana thamani kuliko marijani,
Haleluya! Anayemcha Bwana ana thamani sana. Unajua ni jambo la muhimu sana kuheshimiwa na Mungu. Mungu anakuheshimu sana wakati wewe unapokuwa mwaminifu kwake. Mungu anakuheshimu sana. Haleluya! Endelea baba, tunaangalia faida za kuwa na hekima.
wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. 16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Haleluya! Wewe ukiwa na hekima, ukitafuta maneno ya hekima, maisha yako yatakuwa marefu, iwe hapa duniani, iwe mbinguni, katika maisha ya umilele. Maisha yako yatakuwa marefu sana wakati wewe unapomcha Mungu. Endelea.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Wakati utakapokuwa na maisha marefu katika mkono wa kuume, katika mkono wa kushoto utakuwa na utajiri. Haleluya! Kumbuka tumesema kwamba ukimheshimu Mungu kwa mali yako yote, Mungu hatakuachilia. Mambo yako yote unayoyafanya yataongezeka, mapato yako yataongezeka kwa sababu wewe umemheshimu Mungu. Sasa kama umheshimu Mungu, mapato yako yote yanaporomoka poromoka. Kwa hiyo hiyo ni faida sana ya kumcha Mungu, ya kumfuata Mungu, ya kutafuta hekima. Endelea mchungaji.
17.
17.
Njia zake ni njia za kupendeza sana,
Haleluya! Utaona mtu njia zake zote zinapendeza, akipita mahali watu wote wanajua fulani amepita hapa. Haleluya! Akianzisha kitu, kitu hiki kinakuwa na mafanikio mema. Kwa sababu ya nini? Ya kumcha Bwana. Bwana anapendezwa na wewe na anaacha mambo yako yote yaende vizuri, mambo yako yote hapa hayatapata vipingamizi kamwe. Njia zako zinapendeza machoni pa watu wengine. Watu wengine wanakutamani, watu wengine wanataka wewe kama wewe. Kwa sababu ya nini? Umetafuta hekima. Haleluya! Umemcha Bwana, umemtumainia Bwana, umemtegemea Bwana, umemheshimu Bwana, umejitolea, umejikabidhi kwa Bwana. Endelea baba.
na mapito yake yote ni amani.
Na mapito yako yote yanakuwa ni amani, njia zako zote zinakuwa ni amani. Faida hizo kubwa sana unazopata.
18 na mwisho, yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana.
Yes. Yeye ni mti wa uzima kwa wale wanaomshika, wanaomkumbatia, wote wanaokujia karibu, wewe unawapatia uzima, unawapatia ufahamu, unawapatia mashauri mazuri. Wengine wanaiga kwako, wanafuata mfano wako, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa hekima. Kumbuka, unaweza kaa chini baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Kumbuka, Suleiman amekuwa na hekima sana, mpaka imebidi watu kutoka sehemu fulani fulani kuja kujifunza huyu mtu ana hekima gani huyu, hii hekima yake imekuja wapi? Na wameshangaa sana walipofika nyumbani kwa Suleiman. Kwa hiyo mpendwa, leo tumejifunza kuhusu maneno ya hekima, na tumeona kwamba hekima ni ile hali ya kufanya mambo vizuri katika hali inayofurahisha, hali inayostahili. Na tumeona kwamba tunaweza kufanya hayo vizuri katika njia ya kumwamini Bwana, katika njia ya kumcha Bwana, katika njia ya kumheshimu Bwana, na katika njia ya kujitolea kwa Bwana. Mungu akubariki sana mchana wa leo. Sema amen. Tuombe. Tuombe. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, ikiwa mtu wa kwetu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mungu ndiye anayetupatia hekima. Mungu ndiye anayetupatia hekima. Labda kuna mambo ambayo umeyafanya ambayo unajihisi kwamba umekosa hekima. Labda ulifanya jambo ambalo mpaka leo unaregret maisha yako yote kwa hilo jambo ambalo umelifanya. Unajilaumu, labda nisingelifanya jambo hili kwa sababu nilifanya bila kuomba hekima ya Mungu. Unaweza ukainua mkono wako mahali uliopo ili tupate kuomba Mungu. Mungu akurudishie hekima, Mungu akuhurumie.